Zote katika Bwana. Katika kitabu cha Yoshua mstari wa sura ya kwanza mstari wa 6 na 7, Biblia inasema kwamba kuwa hodari, kuwa hodari na mwenye nguvu, kuwa hodari na mwenye nguvu, kwa sababu ni wewe utasababisha watu hawa warithi ile nchi ambayo niliwaahidi baba zao kwa kuwapa. Nataka uelewe mpendwa kwamba Mungu alimwambia Yoshua ni kwa yeye kuwa hodari, ni kwa ajili ya yeye kuwa shujaa ndio angeweza kuwasaidia wale watu ambao walikuwa wanawaongoza kurithi ile nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewapangia. Pendwa, ni kwa ajili ya kuwa na nguvu na uhodari ama ushujaa ndio tunaweza kuongoza watu wa Mungu, tunaweza kuwasaidia watu wa Mungu kumjua Mungu na kufikia hatima zao katika maisha yao na baadaye kufikia uzima wa milele. Hata katika taaluma yako yoyote ile, wewe ni mwalimu, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mkulima, wewe ni daktari ama mkunga, ile kazi unayoifanya, jua kwamba wakati kama huu itakupasa kuwa hodari, itakupasa ukuwe na ujasiri ndio uweze kuifanya hiyo kazi, ndio uweze kuchukua hatua ingine kwenda mbele. Unahitaji kuwa na ujasiri, unahitaji kuwa hodari. Kumbuka kwamba kama hautakuwa hodari na mwenye ujasiri, hofu itakushinda, hofu itakuweka chini, hofu itakufanya uangamie. Mungu anamwambia Yoshua katika mstari wa 6 ya sura ya kwanza kitabu cha Yoshua, kuwa hodari na mwenye ujasiri. Na katika mstari wa 7 pia anamwambia, nimekuambia uwe hodari na mwenye ujasiri sana, kwa sababu wewe ndio utawawezesha watu hawa kurithi ile nchi ambayo nimekuahidi, ambayo niliwaahidi kwa kuwapa. Kumbuka, hatuwezi fanya chochote bila Mungu kutupatia ujasiri, bila Mungu kutupatia nguvu, bila Mungu kutupatia uwezo. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 15 kwamba bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Na pia katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10 tunaambiwa kwamba kuwa hodari. Hatimaye wapendwa, kuweni hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za kivita ili muweze kusimama kinyume cha hila za Shetani. Na katika kitabu cha Waefeso 3:14 kuendelea hapo mbele inasema kwamba ninawaombea ili mtiwe nguvu katika mioyo yenu, ili muweze kumwamini Kristo, ili Kristo aweze kuishi ndani yenu kwa imani, na ili muweze kuelewa upendo wa Mungu. Ni uwezo ambao Mungu anapea watu wake kuendelea kumtumikia. Katika Zaburi Biblia inasema kwamba Bwana ni ngome yangu na Bwana ni nguvu yangu, nimuogope nani? Nguvu zetu, ujasiri wetu na uwezo wetu unatoka kwa Bwana. Asubuhi ya leo mpendwa, huo uwezo utakuwezesha kwenda hatua nyingine maishani mwako. Unapoamka kila siku unajua kwamba ukiwa na hiyo uwezo, ukiwa na ujasiri kupigana na maadui, maadui wa hofu, Uwezo wetu na nguvu zetu zinatokana na kusoma neno la Mungu. Mungu alimwambia Yoshua katika kitabu Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati tafakari ndani yake usiku na mchana, na ufanye yote ambayo yameandikwa ndani yake, na utaweza kuwa na ufanisi bora. Kumbuka Bwana anataka tufanikiwe kiafya, Bwana anataka tufanikiwe katika hali zote za maisha, na hiyo itatokana tu kwa kusoma neno lake, na pia itatokana kwa maombi. Tutaweza kushinda. Ujasiri na nguvu zake iko ndani yetu asubuhi ya leo, inatoka kwake asubuhi ya leo, na ningependa tuombe na wewe asubuhi ya leo, ili huo ujasiri uje kwako, ili hiyo nguvu ije kwako, ili baraka za neno la Mungu zije kwako asubuhi ya leo, ili hofu iondoke ndani ya maisha yako, uwe jasiri. Unayefanya kazi kama daktari, unayefanya kazi pale hospitali kushughulikia wagonjwa, wakati huu wako hatari ya magonjwa, Bwana akupe nguvu, Bwana akupe ujasiri na ufunikwe na damu ya Yesu unapofanya kazi, upate ulinzi wa Yesu. Na wale wagonjwa wote wanaosikiliza wakati huu, unaponisikiliza, ninatangaza upone katika jina la Yesu. Hivyo virusi vya korona ambavyo viko ndani yako, natangaza viangamie katika jina la Yesu, na virusi vingine vyovyote, magonjwa mengine yoyote yaangamie katika jina la Yesu. Ninatangaza yeyote ambaye ana shida asubuhi ya leo apate uponyaji katika jina la Yesu. Yeyote ambaye ana changamoto asubuhi ya leo, nguvu za Bwana zipate kumshindia katika jina la Yesu. Na wewe ambaye haujamjua Yesu asubuhi ya leo, ningependa nikuombee ili umpokee Yesu awe ngome yako au mlinzi wako. Tuamini Bwana. Sema tu maombi haya nyuma yangu, maombi mafupi. Sema: Bwana Yesu, natambua mimi ni mwenye dhambi, karibu ndani ya maisha yangu, nisamehe dhambi zangu, nifanye niwe mmoja wa wateule wako. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Mpendwa, Mungu akubariki sana. Ukiwa na nguvu za Mungu na ujasiri wake, hakuna kile kitakushinda. Furahia Jumapili yako, ukimsifu Bwana. Amen.